Unashtakiwa na watu usiowajua, mashahidi wanakuja kutoa ushahidi huwajui, ushahidi unatolewa hutaujua, unahukumiwa hutajua chochote, ila unajua umefungwa. Star Chamber Courts. That is the effect ya hizi kanuni za Jaji Mkuu George Mchechu Masaju, ili kukamilisha kazi aliyoianza wakati wa Magufuli alipoleta mswada wa ulioleta kifungu cha 194 cha hii sheria. Hicho kifungu ni hicho section 194 ni kifungu cha Masaju akiwa mwanasheria mkuu wa serikali, na sasa anatunga kanuni ili kuja kuzitekeleza akiwa jaji mkuu. Ni za kuficha mashahidi, za kugeuza mahakama za Tanzania kuwa star chamber courts ambako watu watafungwa. Na nitakuonyesha Mheshimiwa Jaji, nina ushahidi hapa. Kuna watu 27 wamehukumiwa kifo, wamehukumiwa kifo, hawajawahi kuona shahidi hata mmoja akitoa ushahidi dhidi yao, hata mmoja. Na mimi kesi yangu ni kesi, adhabu yake ni kifo. Itabidi mahakama ya rufani ikatuambie kama hizi kanuni za Mheshimiwa Jaji Mkuu Mchechu Masaju ni kanuni halali kwa mujibu wa katiba kabla hamjaruhusu kuona shahidi yeyote. We will have to go all the way to the Court of Appeal kudeal na hiyo. Hatuwezi, and at least I will not accept our courts to be taken back 400 years to the time of Star Chamber Courts in medieval England. Wameomba kuficha mashahidi, kuficha mashahidi.
Kuficha mashahidi, tumeomba kulinda mashahidi, witness protection, Kiswahili chake kulinda. Atumie neno yale tunayoyatumia, hatuwafichi sisi uvunguni au wapi, tunalinda mashahidi.
Mheshimiwa, bahati nzuri nimepata nakala ya zile kanuni zinazoitwa kanuni za ulinzi wa mashahidi ambazo sehemu ya maahirisho mengi ilikuwa wanamsubiri Jaji Mkuu Masaju azitengeneze. Ninazo hizo kanuni hizo, hata uzipambe namna gani, hata uziite mapambo namna gani.